Hii inaweza ikawa ni taarifa mbaya kwa mashabiki wa klabu ya Simba baada ya ripoti kuweza kueleza ya kwamba mchezaji wao hodari wa kuweza kufumania nyavu, hapa namzungumzia Jean Baleke ambaye alienda katika klabu ya Simba kwa mkopo kuweza kuondoka na kutimukia katika bara la Ulaya kwenda kucheza katika klabu ambayo inakwenda kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Hapa nazungumzia UEFA Champions League. Kwa hivyo kama mipango itaenda sawa, si ajabu kumwona Baleke klabu yake ikicheza dhidi ya Real Madrid, dhidi ya Bayern, Barcelona na vilabu mbalimbali vya Ulaya, kwa sababu Baleke anatimukia huko. Twende sote tuweze kufahamu suala zima linavyoendelea kuhusiana na Baleke kwenda kujiunga na klabu kutoka pale barani Ulaya. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Ni rasmi sasa, klabu ya TP Mazembe imeweza kupokea ofa kutoka katika klabu moja barani Ulaya, ambapo klabu hiyo inataka huduma ya Jean Baleke. Imethibitishwa kwa 100%. Klabu hiyo inamhitaji Jean Baleke na klabu hiyo imeweza kucheza michuano ya UEFA Europa League msimu huu, lakini msimu ujao klabu hiyo tayari imeweza kujikatia tiketi ya kwenda kucheza michuano ya UEFA Champions League. Hivyo basi klabu hiyo inahitaji huduma ya Jean Baleke ili iweze kuongeza nguvu katika michuano ya UEFA Champions League. Na wakala wa Jean Baleke ameweza kuthibitisha hilo kwamba Jean Baleke ataondoka katika klabu ya Simba mwishoni mwa msimu huu, na mambo yakiwa sawa basi atatimukia katika bara la Ulaya, lakini klabu ambayo inaenda ameweka kwenye mabano, huku wakala wa Baleke akisema ya kwamba Baleke alikuwa na msimu mzuri sana akiwa Tanzania, lakini inapaswa kwenda kupata mustakabali wa maisha yake huko barani Ulaya. Hakika watu wengi taarifa hii itaweza kuwagusa, hasa mashabiki wa klabu ya Simba. Waliamini kabisa Baleke atakwenda kuchezea klabu ya Simba kwa miaka kadhaa, lakini imekuwa tofauti na mashabiki wa klabu ya Simba waliamini kabisa Mazembe wataweza kuwauzia Jean Baleke. Imekuwa ni tofauti pia. Niandikie mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.